Njia ya kufika kwa Baba.
Njia ya kufika kwa Baba. Sasa hiyo njia maana yake nini? Msomaji nisomee Marko 12:14. Njia maana yake ndio hiyo.
Marko 12:14 Inasema Marko 12:14.
Inasemaje? Ndio.
Nishafika 12:14. Marko 12:14 inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hautazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Mpe. Yesu ana kitabu. Kuna hao baadhi ya watu walikwenda kwa Bwana Yesu wakaambia, yeye Bwana Yesu, tunatambua wewe ni mtu mzuri, mtu mwema, lakini kwa kweli unaifundisha njia nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hivyo Yesu akisema mimi ndimi njia, maana yake njia, ushaelewa? Maana njia, anafundisha njia ya Mungu. Umeelewa? Sasa hiyo njia ya Mungu unaijua?
Kufuata amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Very good, kufuata amri za Mungu. Ushaelewa?
Ndio.
Sasa amri ya Yesu na njia yake ilikuwa ndio hii. Mpe huyo 4:16 Luka. Amri ndio hiyo.
Ile 16 Luka akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe huyo. Kitabu inasema Yesu katika njia zake, katika pita pita njia ya Bwana Yesu alikuwa anafanya ibada katika nyumba inaitwa sinagogi. Kweli uongo?
Kweli.
Hiyo sinagogi maana yake unajua?
Hekalu la Mwenyezi Mungu.
Hekalu la Mungu. Ndugu yangu anasema sinagogi ni hekalu la Mungu. Ndugu yangu wewe na Biblia nani kweli?
Biblia ni kweli.
Biblia ni kweli. Mpe huyo, muoneshe sinagogi maana yake nini?
Unajua kusoma ndugu yangu? Unajua eh? Tusomee hapa kidogo.
Sinagogi,
Maana yake nini?
msikiti wa Wayahudi.
Ala, very good. Kumbe sinagogi ni msikiti, kweli uongo?
Kweli.
Kweli. Sinagogi Kibrania, Kiswahili msikiti. Yesu katika njia yake ya kuabudu alikuwa anaingia katika nyumba ambayo inaitwa nini? Msikiti. Kweli uongo?
Imeandikwa hapa ni msikiti.
Imeandikwa, Biblia imeandika sinagogi msikiti, na Yesu alikuwa anaabudu msikitini. Sasa nisaidie, anayeabudu ama anayefundisha kanisani ni mtu wa dini gani?
Kristo,
Mkristo. Anayeabudu ama anayefundisha msikitini ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Yesu alikuwa anafundisha kwa mujibu wa Biblia, Yesu alikuwa anafundisha msikitini, atakuwa ni mtu wa dini gani?
Kulingana na Biblia inasema Yesu ni Mkristo.
Ni hivi, anaingia kanisani mtu wa dini gani?
Mkristo,
Mkristo. Anaingia msikitini mtu wa dini gani?
Muislamu.
Yesu katika pita pita zake, mafundisho yake, alikuwa anafundisha katika nyumba ambayo inaitwa nini?
Sinagogi,
Ambayo kwa Kiswahili ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa msikitini na wanaoingia msikitini ni Waislamu. Kwa kuwa Yesu alikuwa anaingia msikitini, atakuwa mtu wa dini gani?
Muislamu,
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Muislamu pia.
Na Yesu anasema mimi ndimi njia, uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia nani?
Yake.
Kwa hivyo ili upate njia Bwana Yesu, itakana pia wewe uwe nani?
Nikuwe Muislamu tu.
Tayari, uko tayari? Rahisi kabisa tu. Wewe Muislamu kusema tu Mungu mmoja, Muhammad mtume wake, Yesu mtume wake, tosha. Na unafuata njia Bwana Yesu. Maana Yesu anasema mimi ndimi njia na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Njia ya uzima Yesu kuingia msikitini, Biblia imesema. Sasa ndugu yangu wewe, ili uwe Muislamu, hebu sema bismi, ndio unakuwa Muislamu.
Bismillah.
Ndio unakuwa Muislamu, unatamka tu, unasema bismi, sema Bismillahi Rahmanir Rahim, tosha, unakuwa Muislamu wewe. Sasa rudia mambo mimi nitakayosema, mambo hayo ukirudia kisha kufasiria kwa Kiswahili unakuwa Muislamu. Uko tayari?
Nipe muda nifikirie.
Nikupe muda ufikirie. Hebu ndugu yangu Meshak, nikuulize. Sasa wewe labda umetoka nyumbani ama umetoka kazini ama umetoka kutembea tembea, labda unaenda nyumbani. Katika hali ya kutembea tembea unaelekea nyumbani. Katika hali ya kutembea tembea ukapata kuna noti ya 1000 imeanguka chini. Ushaelewa?
Katika hali ya kutembea unaona 1000, noti 1000 imeanguka chini. Je, utachukua ama uende nyumbani ufikirie kurudi? Utafanyaje?
Itabidi nimechukua.
Utabidi umechukua, hautafikiria fikiria. Sasa uzima milele umepata. Maana Yesu anasema mimi ndimi njia, uzima. Uzima umepata kwa wewe kuwa Muislamu. Bora usichukue, bora unafikiria fikiria.
Swali ni hii, mbona kwa dini la Kiislamu wanakataa kula mnyama ambaye ameanguka kighafla akakufa?
Mnyama gani?
Mnyama yeyote kama ng'ombe hivi, kondoo ambaye amekufa.
Oh, anauliza bora nyinyi Waislamu mnyama aliyekufa bwana nyinyi hamli. Wewe bwana Asa Abubakar bwana njoo mfahamishe bwana, mbona nyinyi Waislamu hamli ng'ombe? Ushaelewa? Au mnyama aliyekufa vipi hukumu yake? Ah, mwalimu huyo.
Ni dhambi ama?
Ndio hata huyu mwalimu anakufundisha huyo. Huyu alikuwa pastor huyo. Ushaelewa? Yeye habari hizo zote anazijua, maandiko zote ziko kwenye kichwa. Neno kule msikitini anatufundisha.
Ndugu yangu, ni kumaanisha wewe ukipata ng'ombe amekufa unamla, sio?
Naam. Kama tumbo iko na shida itabidi umeumwa.
Sasa yule ng'ombe hujui alikufa na ugonjwa gani. Sasa ukila yule nyama na yule ng'ombe ana ugonjwa ambao kwamba utakuathiri wewe, ikiwa utakufa hasara ni kwa nani?
Kwa wazazi wangu.
Sasa unaona Kwa maana mnyama anapochinjwa ile damu inatoka. Ile damu, unajua damu, maradhi mingi hata ya mwanadamu huwa katika damu. Ushanifahamu? Ndio unaona mtu anapokuwa mgonjwa ameshindikana ugonjwa yote anapimwa damu.
Ndio
Anapimwa nini?
damu.
Kwa maana ugonjwa uko kwenye damu, sawa eh? Kwa hivyo ng'ombe ikiwa nini Mungu amekataza.
Sawa.
Mungu anasemaje? 5:90 Qur'ani. 5:3 Qur'ani anzia.
Aya, inasema hivi, mumeharamishiwa nyamafu,
Ndio. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu amesema sisi Waislamu tumeharamishiwa nyama mfu, yaani mzoga wa ng'ombe. Umepata ng'ombe amekufa, ni haramu Muislamu kula.
nyama mfu na damu
Ndio. Na pia vile vile kunywa damu kama vile Masai wanavyofanya, wanamdunga pengine ng'ombe kwenye shingo, kwenye mshipa wa kupeleka damu, wanafyonza ile damu. Mungu anakataza, anasema na damu pia vile vile.
na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Na pia vile vile kinyama kilichochinjwa kwa ajili si ya Mwenyezi Mungu, pengine umechinja kwa ajili ya mizimu, ama ulipochinja ukataja jina la mababu yako, Mungu anakataza, anasema ya kwamba ni haramu kwa Muislamu kula. Na nguruwe, hebu mpe huyo. Na pia nguruwe, wewe unakula nguruwe?
Hapana, siamini juu Yesu alitupa mashetani kwa nguruwe.
Okay, kwa hivyo Yesu alitupa mashetani kwa nguruwe. Kwa hivyo wewe huli nguruwe kwa maana nguruwe inayo nini?
Ndio. Mashetani.
Mashetani eh?
Ndio.
Okay, sawa sawa. Pia vile vile usile nyama ambayo kwamba ng'ombe amekufa. Sawa sawa. Ng'ombe achinjwe kihalali, basi unafaa kula ile nyama.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa ndugu yangu.
Endelea sema kwamba na mnyama aliyekufa na mnyama kilichokufa kwa kusongeka koo au kilichokufa kwa kupigwa au kilichokufa kwa kuanguka au kilichokufa kwa kupigwa pembe au mnyama aliyekufa, msile nyama yao.
Ndio. Ndio. Mpe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatukataza sisi ya kwamba tusile nyama kama hiyo. Ushanifahamu eh?
Nimekufahamu.
Umenifahamu vizuri eh?
Ndio.
Asante sana. Kwa hivyo sisi Waislamu ni marufuku kula nyama kama hiyo. Sawa?
Ndio.
Wewe unakula, si ni kweli?
Sikuli nguruwe lakini ng'ombe ikikufa hivi.
Ng'ombe ikikufa sasa kuanzia sasa uache kula ng'ombe imekufa, sawa?
Ni sawa.
Watu ambao kwamba walikuwa wanakula nyama mfu ni watu kutoka sehemu za Turkana huko walikuwa wanakula nyama mfu, lakini Mungu amekataza nyama mfu kula. Sawa sawa?
Ni sawa mchungaji.
Sasa umesema wewe dini yako dini gani?
Kama nilivyokuambia hapo jana, hii dunia iko na shida sasa. Namwamini Mungu lakini siendi kanisa yote wala msikiti, siendi mahali popote, lakini
Uendi kanisa, lakini unaamini Mungu yupo, lakini hauendi katika nyumba ya ibada, lakini Yesu unamwamini.
siendi. Namwamini Mungu,
Ndiyo, kwa maana Mungu haungemjua Mungu pasi na manabii kutufunulia ama kufunuliwa ya kwamba Mungu yupo, si ni kweli?
namwamini Mungu.
Unaamini vitabu gani? Biblia ama Qur'ani?
Nafuata, mimi nilizaliwa kama Mkristo.
Ulizaliwa kama Mkristo.
Ndio.
Asante sana. Kwa hivyo ulipozaliwa kama Mkristo ukaamua kuwa nani?
Hii dunia hii iko na vitu mingi, pombe, sigara.
Sasa usilalamike kwenye dunia, usilalamike dunia. Mungu amekuumba wewe, umekuwa mtu mzima, ni wewe ufanye bidii yako sasa kutafuta akhera, kutafuta paradiso. Sasa ukiwa kila siku utalalamikia Mungu, oh, hii dunia ina shida, hii dunia ina nini? Sasa wewe ndio utakuwa mwenye matatizo. Ushaona bana? Unapenda pombe sana, sio?
Hata marafiki wananunulia.
Wachana marafiki, wewe nafsi yako inapenda pombe, si ndio?
Ndiyo, inapenda pombe.
Sasa Mungu anasemaje? Wakorintho wa kwanza 5:11. Na sijui ni kwa nini vijana wa Kapsabet wanapenda tembo sana. Tembo tamu eh?
5:11 nasema hivi, 5:11, lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msitangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au
Ndio. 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 Kwanza kabisa Mungu anasema msichangamane na mtu aitwaye ndugu.
akiwa mzinzi, yani mzinifu manake, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi.
Akiwa mzinzi. Ndio. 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 Maliza.
Mtu wa namna hii
Mtu wa namna hii kama ndugu yetu ni mlevi mlevi,
msikubali hata kula naye.
mpe. Mungu anasema mtu mlevi usikubali hata kufanya nini na yeye.
Kula naye.
Kwa maana mlevi ni najisi, mchafu. Ushanipata?
Nakupata.
Sasa Mungu anakataza pombe 5:90 Qur'ani. 5:90.
Suratul Maida sura 5 aya 90 inasema, katika sura 5 aya 90 Suratul Maida anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia mishare na kupiga ramli, haya yote ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Ndio. Ndio. Mpe. Kumbe jamani, kunywa pombe, kupiga mishale ya lamri, yani maana uganga, Mungu anasema yote ni katika kazi ya nani?
Na shetani.
Ala. Kwa hivyo ukiwa wewe umeajiriwa na shetani kazi, unakuwa mfuasi wa nani?
Ibilisi.
Unakuwa mfuasi wa Ibilisi. Kumbe kwa maana wewe umezama katika pombe, kumbe wewe unamfuata nani huko katika pombe?
Namfuata shetani.
Kwa hivyo wewe uko tayari kumfuata shetani, na shetani makao yake ni wapi siku ya mwisho?
Jehanamu.
Kwa hivyo wewe uko tayari kwenda jahanamu na shetani kwa maana unapenda pombe.
Nimejaribu kuacha inanishinda.
Ati najaribu kufanyaje?
Kuacha inanishinda.
Sasa jaribu, unaona jaribu, kwa maana majaribu yapo duniani. Sasa unaona mbona sasa hivi hujakunywa kwa nini? Ama pesa hakuna?
Sai nimevuta masigara huko chini.
Oh, umefuta sigara kubwa pia uko chini. Hakuna tatizo. Ndugu yangu, sasa Mungu, sauti ya Mungu anakuita. Haya yote ni katika mambo ya kidunia, wachana nayo. Sawa sawa ndugu yangu.
Sawa.
Sasa wewe ili kuacha mambo yote, Mungu anasemaje? Mpe huyo 40 40 Qur'ani.
40 40 Suratul Ghafir, Suratul Mu'min, ama 40 40 Qur'ani inaitwa Suratul Ghafir, sura ya ghufuriwa madhambi
La haula wala quwwata.
ya Suratul Ghafir, Suratul Ghafir, Suratul Mu'min, sura 40 aya 40.
Mimi nimesema soma 40 40 Qur'ani. Nadhani kazi rahisi tu.
Ndio inaitwa Al-Ghafir sura yenyewe, sura 40 40.
Unajua nimeuliza muumini ama al-ghafil, sasa nikashangaa kidogo. Twende.
Sura moja ina jina mawili. Afanye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi, wataruzukiwa humo.
Na. Mpe mic. Mwenyezi Mungu anasema afanyaye ubaya atalipwa sawa na huo ubaya wake. Yaani wewe ni mtu mnywaji pombe utalipwa sawa na ubaya wake. Lakini ikiwa utawacha pombe, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba watu wazuri atawaingiza katika paradiso yake. Sawa sawa ndugu yangu.
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa ndugu yangu, wewe Saidi yuko hapa, Saidi rafiki yako huyu. Unaona eh?
Ndio.
Atakuelekeza polepole tu. Unajua leo utakunywa, pengine kesho Mungu atakugusa tu, utawacha na pombe. Sawa my brother?
Nimejaribu kuacha tangu nikuwe shuleni.
Ehe. Sasa utakufa ukinywa pombe.
Nafika mahali mwili inatetemeka tu.
Oh, unatetemeka, unasikia tukupige kastimu kidogo.
Ndio.
Oh, maskini ya Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Swali lako lingine. Uko na swali lingine?
Ndio.
Aleta swali.
Yesu ndiyo 100% ya kuingia mbinguni, ndio au la?
Yesu ni 100% kuingia mbinguni.
Ndio.
Si kwa watu wote, ni kwa hao 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo. 15:24 kitabu cha Mathayo.
Si kwa watu wote.
15:24 Mathayo.
Inasema hivi, Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa. Ehe. Mpe. Yesu anasema yeye hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Ya Israeli.
Israeli. Wewe Muisraeli.
Hapana,
Sasa yule mwokozi kwako ni huyo. Qur'ani 758. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu. Barakallahu fikum. Wakristo wa kweli. Very good. Ndugu yangu habari? Naona kama unasafiri na magari karibu zitakwisha. Unaitwa nani? Salamu tu. Karibu, unajua wai na stima hii. Sogea kidogo. Hebu kidogo ndugu yangu, hebu utamka kidogo nimpatie ndugu yangu kiti. 758 alafu nimpatie ndugu yangu aniambie kama anakubali haya mambo ya ndugu yetu kusema ya kwamba yeye pombe imemtawala, pombe ndio mfalme wake.
Sema, e Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Mpe. Mtume Muhammad anasema yeye ni mtume kwa watu.
watu wote.
Wewe ni mtu ama wewe ni malaika?
Mimi ni mwanadamu
Wewe Muhammad anasema yeye ni mtume kwa watu wote.
wote.
Kwa hivyo kama wewe ni mtu unafaa kumfuata nani?
Kumfuata Muhammad,
Kumfuata Muhammad. Ukimfuata Muhammad utakuwa mtu wa dini gani?
Muislamu,
Utakuwa Muislamu, eh? Ukiwa Muislamu utashiriki katika nyumba gani ya ibada?
msikiti.
Msikiti. Uko tayari?
Shida ni hii mambo ya mapopo.
Wewe achana mambo ya shida. Mungu atakusaidia, ataondoa hayo mambo ya pombe. Ukilia pombe pombe, sasa wewe ndio unataka kunywa wewe nafsi yako. Lakini Mungu hajakwambia wewe unywe. Ushasikia?
Ndio,
Kwa hivyo wacha kulia mambo ya pombe. Omba Mungu akusaidie uache pombe. Ushanifahamu?
ndio, nimeng'ang'ana.
Ndio nasema usilie, wacha kulia kulalamika. Mungu alikuzaa wewe, ulizaliwa ukinywa pombe wewe.
Hapana, ni marafiki walinifunza.
Marafiki walikufunza. Kwa hivyo marafiki zako wabaya, si ndio?
Ndio,
Marafiki zako wabaya, eh? Marafiki zako wabaya, si ndio?
ndio,
Sasa usifai kuwafuata wa marafiki kama ni wabaya. Ushanifahamu?
nimejaribu kuacha inanishinda.
Haya, wewe endelea kunywa pombe basi, mpatie wewe mic. Endelea. Bakiza pande hii. Ndugu yangu, unasema ya kwamba wewe unaitwa nani?
Naitwa Victor.
Victor. Victor, wewe unashiriki na dini gani?
Ukristo.
Ukristo, eh? Unashiriki na Ukristo. Kwa hivyo ukiwa wewe Victor una swali yote ungependa kuuliza Waislamu?
La hasha.
La hasha.
Yeah.
Na mimi nakukaribisha katika Uislamu, dini ya manabii, dini ya Mungu. Unasemaje?
Naamini kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16.
Ehe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sawa?
Naam.
Wewe huyu mwana wa pekee ambaye kwamba unasema ni Yesu, wewe unamwamini?
Namwamini.
Okay, mpe huyo. 13:5 Yohana hiyo hiyo.
Yohana 13 mstari wa 5. Yohana 13 mstari wa 5.
Inasemaje?
Sikiza ndugu yangu maandiko matakatifu.
Ehe.
13:5.
Inasemaje?
Inasema kisha Yesu kisha akatia maji bakulini.
Ndiyo.
Kisha akatia maji bakuli. Akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndiyo. Ehe.
Hivyo yuaja kwa Simon Petro. Huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Lakini ehe.
Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe.
Ndiyo. Ehe.
Yesu akamwambia, nisipokutawaza huna shirika nami.
Ndiyo. Endelea.
Simon Petro akamwambia, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Ndiyo. Hata ehe. Maliza.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawaza miguu.
Hana mpe. Yesu anamwambia Simon Petro, baada ya Yesu kuwatawadha wanafunzi 11, alipofika kwa Simon Petro, Simon Petro akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akamwambia ndiyo, lakini haujui nalolifanya sasa, utalifahamu baadaye. Simoni akasema, hautanitawadha miguu mimi. Yesu akamwambia Simon Petro, Nisipokutawadha hauna shirika nami. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tumia maiki.
Kweli.
Kweli. Na Yesu tumepata neno maana kutawadha maana yake nini?
Kuosha.
Kuosha. Hebu fungua Biblia ukurasa 1229 26, neno tawadha ina maana gani?
Tawadha maana yake nawa, oga mbele ya kuswali.
Ndiyo. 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 Mpe. Kumbe kutawadha ni kunawa miguu na mikono kabla hujafanya nini? Tumia maiki.
Hujasali.
Kabla hujasali. Asante. Na yule asiyefanya hivyo hana shirika na nani?
Na Yesu.
Waislamu wanafanya hivyo mara tano kwa siku. Mara ngapi? Mara ngapi?
5.
Kumbe wanashirika na nani? Kumbe Waislamu wanashirika na nani?
Yesu.
Wewe unatawadha, kumbe hauna shirika na nani?
Hapana.
Ndugu yangu, kumbe wewe ambaye kwamba hautawadhi hauna shirika na nani?
Na Yesu.
Ungependa shirika na Yesu?
Naam.
Kama unapenda shirika na Yesu, inafaa kabla hujasali ufanye nini?
Watawaze.
Ukitawadha nyumbani ndio usali, watu wako watasema huyu amekuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Ala, kumbe Yesu alikuwa dini gani? Ndugu yangu, kumbe Yesu alikuwa nani?
Namjua kama Yesu alikuwa Mkristo.
Yesu alikuwa Mkristo. Yesu ni Kristo au Mkristo?
Yesu ni Kristo,
Sio nani?
si Mkristo.
Kristo ni jina la Yesu. Kwa mfano wewe unaitwa nani?
Victor.
Nikisema Victor inaweza kuwa dini.
La.
Mpe huyo. Mathayo 1:16.
1:16 kitabu cha Mathayo mtakatifu inasema hivi.
Saidi.
1:16, 1:16, 1:16.
Ndiyo.
Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Mariamu alimzaa Yesu. Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni nani?
Yesu.
Ni jina la nani?
Yesu.
Sio nini?
Imeenda. Weka pause. Nimerudi.